Moja kati ya kitu ambacho kipo, Tanasha Donna Oketch ni moja ya wasanii kutoka kipande kile pale cha Kenya, KE, yes K, na ni moja kati ya shemeji wa Watanzania kwa sababu tayari Tanasha Donna Oketch ameshazaa na Diamond Platnumz Simba, na Tanasha anaamua ku move on na anaendelea kufanya harakati zake za mziki na anaendelea kufanya maisha yake yasiyokuwa na mambo mengi sana, yasiyokuwa na bugdha, yasiyokuwa na nini nini. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba yeye kama yeye Mwenyezi Mungu basi angeweza kumpangia fungu lake katika maisha yake bila kujali kwamba mtu fulani angetaka nini wala asingetaka nini, lakini yeye anachoamini tu ni kwamba yeye amekuwa akifanya kazi zake kwa juhudi akimwomba Mwenyezi Mungu na kuweza kumjalia. So siku ya jana Diamond Platnumz aliweza kuachia moja kati ya video ambazo zipo katika EP yake ya Voa, ambayo nyimbo hiyo hapo inajulikana kwa jina la Voa. So Tanasha Donna Oketch, watu wake wa karibu wameweza kusema kwamba Tanasha ameweza kuipondea nyimbo hiyo hapo na kuweza kusema nyimbo sio nzuri, lakini yeye amekuwa akiona kichupa ama video ni kama movie, yani akimaanisha kwamba video ameweza kuua, lakini mashairi ya nyimbo, lakini the way ambavyo ameipa katika ile nyimbo yeye hajaweza kupenda kabisa. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho ameweza kukisema Tanasha Donna Oketch, na unaweza kuona kabisa Tanasha kitu ambacho ameweza kuongea ni kama vile kina make sense, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiponda sana vile ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa akiimba, lakini tunaona mpaka Kumbuka aliweza kusema kwamba nyimbo za Diamond Platnumz ni kama vile tenzi za roho, yani amekuwa akiimba kama vile anaimba tenzi za roho, lakini akiamini kabisa kwamba moja kati ya nyimbo ambazo ni nzuri ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziimba basi ni ile Nawaza. Anawaza ile Nawaza ambayo aliweza kutaja kama vile akisema yeye ingekuwaje kama Elizabeth Michael na Rayvanny picha zao zingevuja, je, ingekuweje? So kitu hicho hapo unaweza kuona kingeweza kuwa moja kati ya kitu ambacho pia kiliweza kuleta mkanganyiko, lakini pia akaweza kusema ingekuweje kama Mange Kimambi angekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kugawa riziki, basi si ingekuwa ni noma sana. So kitu hicho hapo kiliweza kuleta mtafaruku ama mambo mengi yaliweza kuongelewa sana kutokana nyimbo ile pale Nawaza. So Nawaza ni moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri, lakini pia mtasubiri sana, imeweza kufanya vizuri sana, lakini Wonders ndio imeweza kutoka jana na Tanasha Donna Oketch ameweza kuongea yake ya rohoni, na siku zote mtu ambaye amekuwa akiongea basi inabidi aheshimiwe maongezi yake. So una maoni gani? Unaweza kusema chochote, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.